Back. Manzi amekuja, tumemcall off camera juu hatukuwa na credit kwa simu. So amekam na tunataka kumweleza chenye baba mtoto anataka. Tuone kama tutaweza kuwarudisha pamoja, na ndio raha yetu manze. Keep okay guys, keep subscribing, keep supporting us. At least tunaona tunasonga mahali na tunashukuru kwa kazi pia yenye tunafanya, juu tunajaribu kuwarudisha wenye, tunajaribu kuweka wenye wanadanganyana wakue at least wakue loyal. So leo tuko na, ulisema unaitwa nani?
Janet.
Janet. Eh? Leo tuko na Janet hapa na anakaa kukasirika na amekuja peke yake, sijui mbona tujaona mtoto, lakini atatueleza hapo. So tuko hapa Janet, eh? Nimekuita hapa na tuko kwako.
Mhm. Mhm.
Tuko kwako. Sasa reason why tumekuita hapa, baba mtoto amekuwa akinipigia, anataka kujua vile familia yake inaendelea tangu utoke.
Mhm.
Anasikia hamja communicate na yeye pia ana miss mtoto wake pia. Alikuwa anataka at least akuone na aone mtoto pia. Ndio maana nimekuita hapa. Sikuwa nataka kukwambia tuko na yeye hapa, hapana. Na umefanya vizuri, umekuja. Hauja hesitate, hujauliza maswali mingi. Unaona? Kumaanisha kwamba kutaenda vizuri. Sawa?
Mhm.
Sisi tunaomba tu ndoa yenu irudi tu sawa. Juu okay, tulimpata kama na cheat ndio, but unajua makosa inakuwaga once, akirudia tena ndio sasa at least inaweza kuwa shida nyingine. Unaona? Sasa sisi tunaomba tu mjaribu at least mrudiane. Mimi pia itakuwa furaha kwangu, pia viewers pia itakuwa furaha kwao. Juu kwanza uko na mtoto, mtoto bado ni mdogo, si ndio? Na mtoto akiwa mdogo lazima parents wake wakuwe karibu, ndo maisha yake pia ikuwe sawa.
Aje sasa.
Maisha ya mtoto manzi
Parents ujinga. Ha? Ndamlea tu peke yangu, haitanishinda.
itakushinda. Na sasa si wewe ufanyi kazi, utamlea aje? Sasa unapea mamako kazi ngumu kukulelea mtoto pia na wewe pia uko hapo.
Haina shida, heri mamangu alee kuliko kukaa na mtu mwenye ananicheat na auntie yake.
Sasa ameamua ata change. Mimi sitaki nimrudie sana, but tumebonga naye akaniambia yeye ako ready kuchange.
Never forgive a cheater, because he will always be the cheater.
But si ata change juu ame learn lesson since uende. Amesema kuna mashida mob zenye amepitia, ana miss pia familia yake,
Which family? I think pia auntie si tasa anaweza zaa.
wewe na mtoto.
I think auntie si tasa anaweza mzalia. Mm.
Sasa unaona hiyo ni aibu pia kwa familia yake, anti yake na yeye kuoana. So unaona hiyo ni at least ni kadhambi hapo hivyo.
Yeye akichat na auntie yake akiambiana venye wanapendana hakuona ni dhambi.
Mapenzi jamani.
Mm. Mapenzi ni kipofu lakini pangifungua macho aone. Mm.
So wewe una plan aje?
Plan?
Mimi naomba uko ready kumrudia.
Mi siko ready kumrudia na hata sina hiyo imani kama nitawahi mrudia. Sina.
Sisi mimi ombi langu ni mtoto ni mchanga. Unaona? Na wewe peke yako hutaweza kumlea mtoto.
I think niko na familia na mamangu atanisaidia.
Sasa mamako tuna avoid hiyo mzigo kumpelekea mamako.
Eh,
Juu mtoto mlitafuta na huyu, hamkutafuta na mama.
mamangu hataona hiyo kama ni mzigo kwake. Juu ni mjukuu wake na mimi ni mtoto wake. Mm.
So, hauna ile kale ka feeling tu yani ya kuforgive.
Sina, cause what I believe ni usiwahi samehea mtu mwenye ana cheat.
Ilikuwa once, kwani ushaimpata tena mara nyingine?
Sijampata, but that it is. Usiwahi samehea mtu mwenye ana cheat. With aunt, really? That does not make sense. Mm-hmm.
We, I've tried. So bro, I'm trying hapa na hebu jaribu kujiongelelea jo. Mimi nimejaribu kuongea. Still I think mama bado ako na machungu na wewe vile umekuwa ukimcheat na NT. So hebu jaribu kumuongelesha manze. Mwambie tu mind yako vile umeamua.
Okay.
My sweetheart.
Hey, excuse you are what? You don't have a sweetheart here. Auntie is your sister, your sweetheart.
Nisikize. Nisikize tu, nisikize tu, niongee tu na wewe dakika kidogo tu, nisikize hata mimi.
Ambiana.
Nisikize tu kidogo. You know that I love you.
Eh.
Just listen first and nisikize tu kidogo alafu tujue what next. Please. Mambo ya auntie nimeachana nayo. Tafadhali tu. Please. Nisikize tu. Mambo ya auntie nimeacha. Nilikuwa nataka tu turudi tukae pamoja kama mke na mume. Tutimize maandiko tafadhali. And then mambo ya auntie nimeachana nayo kabisa. I will never cheat you again. Please. Kufanya kosa ndio kosa, kurudia kosa ni makosa. Please. Sitawahi rudia na sitafanya tena hivyo. Vile ulienda nimeumia sana, nimeteseka. That's why nimefuatilia nikauliza wakupigie simu kwa sababu yeye ndio chanzo. Kama si yeye ungejua. So naomba tu turudiane. Tutengeneze maneno turudiane. Sijui unaonaje?
Ra.
Yeah.
Umenipigia kutoka huko kote kuja kuna takataka ya mtu. Takataka ya mtu.
Sasa amekuwa takataka tena.
Eh, tena ya dustbin. Ushaona zile dustbin zinakwanga? Like that. And second thing, we'll never be together again. Forget about me. And another thing, sidhani kama tutairudiana. Heri niekee mamangu mzigo kuliko kuishi na person who cheat me with his aunt. Really? And pia hiyo unaniambia unanipenda, hiyo love unganisha pia mamako yeye ndo anahitaji. I don't need it.
Nisamehe. Nisamehe. Mtu akiomba msamaha anasamehewa. Please. Hata wewe unaweza pata kosa uniambie nikusamehe. You don't know the way tunaendelea kumove in this life. Maybe pia itafika mahali umenikosea, utaniambia nikusamehe na nitakusamea. Sababu mi pia ni binadamu, wewe pia ni binadamu. Na mtu kama amekosa akiomba msamaha anasamehewa. So please forgive me. Tutengeneze maisha yetu. We need maisha ya huyu mtoto ikuwe maisha mzuri sana. Tafadhali tu. Natamani sana pia kuona huyo mtoto, lakini sasa naona tu umekuja peke yako. Na nilikuwa natamani tu kuja na huyo mtoto niwaone tu at least nifurahie. Nataka tu nikae na nyinyi nifurahie tu familia yangu. Hizo visaraka zote nimekuambia nita stop. So please forgive me. Tafadhali tu. Nisamehe or nini unataka nifanye ndio unisamehe? Tafadhali. Niambie tu nini unataka nifanye nini ndio unisamehe? Please.
Forgiveness my foot.
Relax. Nisamehe tu.
Wachana na mimi.
Nisamehe tu.
And anyway, beda nafaa kubeba nguo zangu na za mtoto wangu na tuachane kabisa.
Hapana, relax tu. Mimi nataka turudiane mimi na yeye.
Eh, usinishike, don't usinishike nizo mkono zako chafu action.
Nisamehe tu. Nisamehe tu.
Don't you dare touch me.
Please forgive me.
Forgiveness my foot.
I still love you.
Aya, enda kuambia auntie.
Mom, clear.
Kachukua auntie uishi na mimi si mama yako, mimi ni mama ya mtoto wangu peke yake.
I still love you. Relax. Relax. Nisamehe tu.
Mama ya mtoto wangu peke yake.
So unataka nifanye nini? Niambie.
Sitaki anything from you.
Just tell me anything nitafanya because of you.
I don't need anything from you. Wachana na mimi.
Imagine nimeumia hizo siku zote.
Eh, ungeumia hadi ukufe.
Nimeteseka. Nimeteseka.
Ungeteseka hadi ukufe. Bado hujateseka.
Please, sawa basi nisamehe.
Sikusamehe.
Mbona usinisamehe?
Na sitawahi kusamehe.
Kwa nini?
Bro, kaa chini, kaa chini.
Kwa nini?
Mimi naomba tu msameheane hapa. Sitaki story iende ifikie wazazi.
Ah, Raf, uko na mtoto? Uko na mtoto?
Sasa okay, sina mtoto, sina wife.
Ah, uko na mtoto? Uko na wife? Thank you. Sasa usiingilie mambo ya watu wawili. Wezani nayo. So leave it. Usiwahi samehea mtu mwenye ana cheat. Cause hata iacha.
Kucheat nayo bro.
Mimi nitaacha.
Bro ameamua tu ata nini.
Nimeacha hata si hata nitaacha.
Mimi naomba,
Tufanye aje?
Nimeacha.
mimi nataka ona.
Hata usiniambie. Achukue auntie, waishi naye kwa nyumba. Auntie si tasa, anaweza zaa. Mtazaa na mtalea.
No.
Yeah.
Unajua wewe ndio nilitoa kwa hao watu wote nikakuweka kwa nyumba.
Hey.
Nilikuwa nao wengi, nikakutoa kwa hao watu wote nikakuweka kwa nyumba because niliona you are my wife material. So please forgive me. Najua nilikucheat but nisamehe tu. Nisamehe turudiane tuishi pamoja.
Msamehe ndo ombi kotini.
Please.
Pigia God magoti ya kusamehe. You don't need my forgiveness.
Even God nishamlilia, nimeamua.
Thank you, but as for me, I'm not coming back. I'm not coming back from you.
Mbona?
It's either two things. Taka to solve hii kitu na tuishi. Bring your aunt. Yeah, we talk.
Okay, that's hiyo sio shida kumleta, but tafadhali before hata akam nilikuwa nataka nikuone wewe na mtoto tuongee kwanza ndio tulete huyo auntie akuje tu solve basi ishe. Because mimi nawapenda.
Mapenzi peleka Ulaya. Kenya ni biashara.
Lakini mimi nawapenda tu hivyo.
So
Anything you will tell me to do, I'll do it because I love you.
I don't need anything from you. Anything. Sitaki kitu chochote kutoka kwako.
So unataka tu auntie akuje.
Nadia akikuja, I think nitastay na yeye. Not me. 'Cause you uliona yeye ndio the best. Eh? Mpaka ukaenda kucheat. Si ndio? So baki na yeye. Mimi na mtoto wangu tutajisort.
Si ati niliona yeye ndio the best. Unajua wewe ndio the best because ni wewe niliweka kwa nyumba, nilileta kwangu. Yeye hata ajui hapa.
Kuniweka kwa nyumba si shida. Sawa? Ndio unaweza kuniweka kwa nyumba, unanilisha vizuri, unalea mtoto wako vizuri. Hiyo si shida. Na kuweka wife kwa nyumba pia si is not a problem actually. Nini ulikuwa unakosa kwa hiyo nyumba? End up cheating. Oh gosh. I won't come back.
Please forgive me.
No.
Nisamehe tu.
Usinishike.
Please forgive me.
Usinishike.
Nisamehe tu. Nisamehe, nisamehe.
oh, amesema ukuje na auntie. Ni kweli? Kuja na auntie yake kuna possibility ya kusamehewa, si ndio?
Akuje na mti yake kwanza. Hapo sasa ndio pia mwanamke ataniambia akifanya na hizo tafuze mlikuwa mnafanya kwa najua uko na bibi na mtoto.
Na bro umesema ati ako najua kuna bibi na mtoto. How?
Hakuwa anajua.
Ako najua. Hukuwa imleta hadi hapa kwako.
Ati?
Hukuwa imleta hadi hapa kwako.
Sijawahi mleta. Yeah.
Yeye hajawahi tamani kuja kwako.
Kutamani ametamani mara mingi kuja but sijawahi muonyesha. Sijawahi kuwa na ile ni ya kumuonyesha. Sababu I know niko na bibi. Yeye hajui kama nimeoa ama sijaoa. So hata akisikia kuja pia atakuwa amefurahi sana akuje. Atafurahia but atafurahia ajui ni nini anakuja kupatana nayo. Yeah.
Okay. So umesema kabla ya auntie aletwe, si ndio? Ungependa kuona mtoto kwanza.
Tafadhali tu ningeomba tu nione tu mtoto at least. Roho yangu itulie kidogo. Yeah, itakuwa imetulia vile but itakuwa tu at least kuna something nitakuwa nimepata in my heart. Yeah.
Mtoto umemwacha na nani?
Na beshte yangu.
Bishi yako. Home. Na tukitaka kumuona,
I think naweza mletea.
tunamletea. So, bro, uko ready kukuletea mtoto eh? Umuone. Si haja yako ni kuona tu mtoto, afya yake. Unajua, bele mimi nitazidi kukuambia mtoto anafaa kukaa karibu na wazazi wote wawili, unaona, baba na mama, ndio apate ile malezi ya kutosha. Huyu akienda kwa vile saizi amepeleka mtoto kwa mamake, ile love yenye inakuanga kati ya real parents sioni kama itakuwa sana pale. Wewe ungependa kuona mtoto wako akigrow, si ndio?
Ningependa tu nione mtoto wangu nikiwa na yeye hapa na mama yake ni wote, nikienda kazi nikirudi na nawapata wako salama. Yeah. Lakini sometimes narudi nashindwa hata kufungua mlango. Nashindwa naingia hapo nitaongea na nani kwa hiyo nyumba. So na nilikuwa nimezoea nikitoka huko mtoto anafurahi nimekuja, mama yake ananifurahia na feel niko sawa. Lakini for now nayo naumia sana. Naumia too much pain. Yeah.
Hata ujue.
I feel.
Ungeumia hadi ukufe.
Auonei mwenzako huruma jamani.
Hey, yeye akicheat alikuwa haoni huruma.
Nakwambia my sweetheart, hiyo nyumba hata nini, hata sometimes kwenda kuoga nashindwa nitaenda aje kuoga.
Usiniite sweetheart.
Yaani naishiwanga nikifika hapo kwa mlango. So please, nisamehe tu.
Nilitoka kwa nyumba, nilitoka na gas.
Toka.
Nilitoka na besheni.
No, au kubeba chochote.
Nilitoka na sabuni. Nilitoka na sufuria.
No.
Alafu nikatoka na mkono zako.
No, but sasa si unajua nimezoea.
Umezoea.
Nimezoea nikiingia na Unanishughulikia, unanipea kachai, nasikia niko sawa. So please come back. Si uko sawa. Kama uko kwa nyumba si uko sawa. Forgive me.
Tumalize maneno. Mimi naenda,
Forgive me.
Okay, cheki kwanza.
nimeacha mtoto wangu.
Okay, nataka ukalete mtoto. Nataka kulete mtoto kwanza tumuone. Amuone tu, then tuta plan jinsi ataleta huyo auntie yake. Tusolve hii mambo. Mimi nataka nimalize hii shughuli yenu. Eh? Auntie akuje tumalize hii shughuli. Nataka mtoto apate malezi mazuri kutoka kwa eh?
Mtoto aletwe saa ngapi? Aletwe saa ngapi?
Sasa hivi juu mimi nitaenda zangu mtaa sasa hivi.
Mimi anytime natamani tu kuwa na mtoto. Anytime yenye ataamua tu mimi niko sawa.
Sasa hivi mimi naomba tu akuje.
Sawa.
Utaenda ama utapiga simu aletwe?
Nitamwendea.
Tumwendea. Hautaenda kabisa.
Mm.
Okay, sasa wacha tukupe time basi, enda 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 bro, I hope atarudi. Wacha tumpe time aende akamleta mtoto wake, then tubaki na wewe hapa. So enda haraka haraka afu ndio rudi. So bro, umesikia vile bibi yako amesema? Hmm?
Nimesikia.
Umesikia? You are ready to change, ndarudi. Juu.
Already change.
Hmm?
Si ati niko ready, nisha change. Yeah. Nisha change. Nilikaa chini nikajiaudit. Nikapata yenyewe si yuko on the right way. Yeah.
Okay bro, mimi haja yangu, mimi nitakuwa furaha yangu manze kuona kama mmechange, mmerudiana pamoja. Nitafurahia zaidi manze. Juu saizi manze kuna magonjwa mob. Usipokuwa na yule bibi yako yule mmoja, manze kuna magonjwa mengi. Unaweza enda uambukizie bibi ugonjwa ama mtoto pia apate magonjwa tofauti. Unajua saizi magonjwa ni tofauti, ni mingi. Mwanzo wewe ule saizi mtoto wako ni mdogo, uende ucheze nje, unaona? Ukienda kucheza nje, ukuje ushike mtoto. Nasikia mimi sijui mila mingi inasemaga ukishika mtoto na uchafu kuna vile anagonjeka, mtoto anakonda, anafanya nini, vitu kama hizo. Sasa sisi tunaomba tu kwanza mtoto akirudi, ni kesi mtoto arudi, ama ni kesi yeye bibi yako akuje na mtoto na akubali kuishi na yeye. Kuwa tu na bibi yako mmoja, lala na bibi yako mmoja, usiende kutembea nje. Unaona? Nje hiyo ni kuharibu ndoa. Mimi tena mimi sitarudi tena nikisikia sijui bwana wangu ameanza tena kunicheat, sijui oh, kuko hivi na hivi na hivi. Unajua hii haitaonekana vizuri.
Sawa.
Sawa. Ya, acha tungoje mtoto akuje, tumuone mtoto, tukupea time kuona mtoto. Sasa sijui kama tutamuonyesha kwa kamera, lakini naomba tu umuone mtoto eh. Kamera pia wataona mtoto pia. Though tutaweka, itakuwa private kidogo, but tutawaallow waone mtoto pia mtoto eh. Sawa.
No problem. Bora tu nione tu mtoto, nitakuwa na amani moyoni kidogo. Yeah.
Okay, sawa sawa. So guys manzi.
Na ili nikuwe na amani kabisa, turudiane tu tuishi naye pamoja. That's my prayer.
So ungependa leo leo mrudiane leo leo akuje tu muishi pamoja.
Ikiwezekana leo, whatever, ile siku yenye ataamua tu aniambie, okay, now nimeamua tu come, ni come nikae na wewe, but sitaki kusikia hizo maneno tena. Yeah, nitafurahia tu any day yenye ataamua. Although even hata aniambie nikae nini mwezi kama nini ni sawa, but kwangu itakuwa ni kama one year. Kungojea hiyo mwezi mzima ishe itakuwa ni kama one year, but nitavumilia tu ala akuje mpaka siku ile ataamua kuja.
Yeah, you love to kuvumilia kwa sababu makosa ni wewe ndio ulileta, si ndio?
Ni kweli,
Hii shida zote zilianza na yeye, si ndio?
ni kweli.
So akiamua atarudi, atarudi. Akiamua atarudi, sasa itabidi hii tutaipeleka design nyingine yenye lazima ulee mtoto pia.
Tamani tu hata akikuja ni hapo, hata akikamu niamue tu hata nihame hapa, kwa sababu nikikaa hapa wenzake watakuwa wanamchekelea, ni aibu tu. Sasa itabidi tu akikuja nihame niende nikae another place. Yeah.
Okay, sasa so acha tumsubiri guys. Yeah, be patient. Acha tusubiri mtoto aletwe. Tutaonyesha mtoto wa Mato na Janet. Yeah, tuwaonyeshe. Tujaribu kuona kama wataweza kurudiana. Though Janet ana insist for auntie akuje ndo waweze kusolve hii mambo. Sasa sijui itasolviwa aje, but haizi nishinda, nitajaribu my best nione kama itakuwa sawa. Ikikuwa sawa, mimi pia nina furaha kwangu.
So guys, keep subscribing, keep liking,